Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha au ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Hivi umeshawahi kujikuta kwamba unakuta mapato yako yanaongezeka, labda mshahara wako unaongezeka, au kama ni mfanyabiashara unakuta unapata mapato mengi zaidi. Na unapopata mapato mengi zaidi, badala ya wewe kuwekeza zaidi, badala ya wewe kuweka akiba kubwa zaidi, unakuta kwamba matumizi yako nayo yanazidi kuongezeka. Unaweza kuwa labda ulikuwa umeshapanga kwamba labda nikipata kiasi fulani hichi cha hela, nitakuwa naweka akiba, labda ninataka kuwekeza kwenye sehemu hii, lakini pale ambapo unakuwa umetimiza lile lengo kwamba umepata hicho kiasi, unakuta matumizi yako nayo yameongezeka. Umeshawahi kujiuliza hii inasababishwa na nini? Hii kwa Kiingereza tunaita lifestyle inflation, kwamba mapato yako yanapozidi kuongezeka, matumizi yako nayo yanazidi kuongezeka. Na je, kama umeshawahi kujikuta hapa, ufanye nini ili kwamba ndio mapato yako ndio yanaongezeka, lakini pia yale malengo yako uliyokuwa umeyaweka uweze kuyatimiza. Labda ulikuwa na lengo, unataka labda kununua kiwanja, unataka kujenga nyumba yako, uweze bado kuyatimiza yale malengo wakati kipato chako kinazidi kukua. Mara nyingi sana mapato yetu yanapokuwa yanaongezeka, labda tumepata promotion kazini, ni rahisi sana kuwaza okay, nimeshapata hela hii, basi na mimi nijipongeze. Lakini tusipokuwa makini, unaweza kukuta kwamba unajipongeza mwezi hadi mwezi, unasema okay, labda nitatimiza lile lengo langu la kuwekeza mwezi ujao, unakuta bado hufanyi, labda tu unaendelea kutumia hiyo hela iliyoongezeka kwenye vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Kwa hiyo ni lazima tuangalie jinsi ya kuweza kubalance kwamba ndio tuendelee kuenjoy maisha. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani zamani tulikuwa hatuwezi kuvinunua, ndio sasa hivi tunaweza kuvinunua, lakini lazima pia uangalie mbele kwamba malengo yangu ya hii fedha ni nini, nifanye nini ili kama ni uwekezaji wangu uendelee kuongezeka. Mara nyingi sana unapokuta kwamba tunaendelea kuongeza matumizi yetu, yani yanaongezeka tu taratibu taratibu, unakuta wewe mwenyewe unakuwa ugundui, labda tu leo umeongeza shilingi fulani kidogo, leo umeongeza asilimia fulani, leo umeongeza matumizi yako, labda ulikuwa unatumia Uber labda mara 20, sasa hivi umeongeza mara 30. Kwa hiyo unakuta tunaongeza matumizi yetu kidogo kidogo. Mwanzoni tunakuwa hatugundui kwa sababu ukiangalia tofauti inakuwa sio kubwa sana, lakini baada ya muda utakuta unashangaa kwamba hela niliyotumia kwenye hili ongezeko ni kubwa sana. Vitu ambavyo vitatufanya tujue kwamba matumizi yetu yanaongezeka kwa kasi kubwa sana ni nini? Kwanza unaweza kujikuta kwamba unatumia zaidi, matumizi yako yanazidi kuwa makubwa, lakini uwekezaji wako, kuweka akiba haiwi kubwa sana. Labda tu mapato yako yameongezeka, matumizi yameongezeka, lakini hauwekezi zaidi, hauweki akiba zaidi. Kitu kingine kinachoweza kutufanya tujue kwamba mwelekeo wetu sio mzuri ni kwamba malengo yako ya kifedha hauyatimizi. Ulikuwa labda ulikuwa umepanga kwamba nataka nianze kujenga, matumizi, kipato ndio kimeongezeka, lakini unakuta kwamba mbona mwaka umepita, miaka miwili imepita, na bado yale malengo yangu ya kuanza kujenga bado hayajatimia. Kitu kingine ambacho kitatufanya tujue kwamba matumizi yetu yanakuwa yanazidi kuwa makubwa kwa kasi sana ni kwamba ndio una mshahara mkubwa, una mapato makubwa, lakini ni kama unaishi paycheck to paycheck, kwamba yani unasubiria tu mshahara wako uingie tena, kwamba ndio una mshahara mkubwa, lakini mwisho wa mwezi, kabla mwisho wa mwezi hujafika, ile hela yote ambayo ulikuwa umepokea umeshaitumia, unasubiria tarehe 30, unasubiria tarehe 31 ili uweze kupata mshahara mwingine. Swali la umuhimu la kujiuliza ni je, tufanyeje sasa? Ndio mapato yetu yanazidi kuongezeka, lakini lazima uangalie vitu unavyofanya ili yale malengo yako ya kifedha uweze ukayafikia. Hautaki kwamba utumie muda mrefu zaidi au ushindwe kutimiza yale malengo yako ya kifedha kwa sababu tu ya haya matumizi ya ambayo sio ya lazima sana. Kwa hiyo je, tufanyaje? Kwa hiyo sio kwamba tunasema kwamba usienjoy hizi hela zako, hapana. Maisha ni haya mamoja, lakini lazima uwe makini. Lazima pia uwe na ile mipango yako ya kifedha na uweze kuitimiza ile mipango yako ya kifedha. Sio kwamba unatumia hela zote sasa hivi, hapana. Kwa hiyo vitu vya kufanya, cha kwanza ni kutengeneza budget. Budget ni kwamba itakusaidia kujua hela yako unaitumia kufanya nini.
Na unajua kwamba labda nilitumia hichi, nilitumia kiasi fulani kufanya hivi. Na unapokuwa una budget na unaiangalia, unaweza ukajua kwamba kuna hizi sehemu ambapo nilikuwa sijapanga kwamba nitatumia hizi hela zote, lakini nimejikuta nimetumia. Kwa hiyo ndo na wewe mwenyewe utaanza kupanga mikakati yako kwamba basi nifanyeje ili mwezi ujao, miezi miwili ijao, kama nilikuwa natumia hela nyingi sana kwenye kitu ambacho sio cha umuhimu, niweze nikapunguza matumizi yangu ya kwenye kile kitu. Kitu kingine ni kwamba ndio umeshatengeneza budget, huo pia unaangalia mara kwa mara. Budget sio kwamba kitu ambacho unaitengeneza alafu unaisahau unaiweka huko mwisho, hapana. Lazima uwe ujitengenezee tabia kwamba unaangalia labda mara moja kwa wiki, ili uweze ukajua vitu gani ambavyo niko on track ya matumizi yangu yapi ambayo niko on track, bili gani nimeshalipa, sehemu gani ambayo labda nimeshatumia zaidi ambayo nilikuwa sijapanga, ili kama kuna marekebisho yoyote uweze ukafanya mapema zaidi. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kwamba uangalie matumizi yako, badala ya kutumia hela zaidi labda kwenye vitu labda vya kushika, labda unataka kununua viatu vingi zaidi, magauni mengi zaidi, pochi nyingi zaidi. Unaweza pia ukawaza nataka ni experience nini. Kuna vitu vingine ambao ni vya thamani lakini huwezi kuvishika. Labda ulikuwa unataka kwenda kwenye safari, unataka kwenda kwenye holiday, kwenye vacation na familia yako. Unaweza ukawaza kwamba labda hivi ni vitu vya umuhimu zaidi kuliko hivi ambavyo ni material possession, kwamba ni vitu vya kushika. Kwa hiyo unaweza ukiweza pia kufocus kwenye vitu kama hivyo, unaweza kujikuta kwamba na wewe mwenyewe unatengeneza malengo ambayo yanaendana na vitu ambavyo unataka kufanya na hela yako. Kwa hiyo kuliko kununua vitu ambavyo ni tuseme vya kupita ama ni vitu ambavyo kila siku teknolojia, labda ni simu, kila siku kuna simu mpya zaidi, kila siku kuna kiatu kipya zaidi. Lakini kama ukiweza kuwaza kwamba nataka vitu vingine, labda safari, labda nataka ni spend muda mwingi na familia yangu, hivyo vinaweza pia vikakusaidia zaidi ili uweze kufocus, kuwa na kufocus kwenye yale malengo ambayo ni ya muhimu zaidi, na usio unanunua vitu ambavyo kila siku kuna vitu vingine vipya zaidi, vizuri zaidi ambavyo vinakuja. Nadhani cha mwisho ambacho ni cha muhimu pia zaidi ni kwamba kujifunza kwamba sio lazima kujilinganisha na watu wengine. Kila mtu yuko kwenye njia yake ya maisha. Hawezi kujilinganisha wewe na mtu mwingine. Kuna msemo kwamba don't compare yourself to someone who is harvesting while you are busy planting, kwamba unakuta mtu mwingine yeye ndo anavuna kile alichopanda na wewe ndo kwanza unapanda. Kwa hiyo usiwe unajilinganisha na hawa watu wengine, haujui maisha yao yakoje, wanapata wapi hela zao. Na kwenye kipindi hichi cha social media ni rahisi sana kujilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu pia kuwaza kwamba ni vitu gani ambavyo ni vya umuhimu zaidi kwangu, usiwe unajilinganisha na watu wengine. Haya ndio yote kwa leo. Haya ndio mawazo yangu ya namna ambayo unaweza ukajikuta kwamba mapato yako yanavyoongezeka, matumizi yako nayo yanazidi kuongezeka, na ni muhimu sana kuweza kujichunga kwamba hii isitokee, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba una madeni ambayo hata hukuyategemea, ama una madeni hata makubwa zaidi kuliko kipindi kile ambapo ulikuwa hauna hela nyingi. Kwa hiyo haya ndio yote kwa leo. Kama mna comment yoyote mnaweza kuongeza hapa chini kwenye comment section, ama ushauri mwingine, au nyie mnafanyaje ili mapato yenu yanavyozidi kuongezeka matumizi nayo hayaongezeki kwa kiwango kile kile. Kama bado hujasubscribe kwa channel yangu na umeipenda hii video, tafadhali subscribe hapa. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.